Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kinondoni sijaona mzuka bado. People! Naomba mnisikilize na mnielewe. Naomba mnisikilize na mnielewe. Ninaongea wakati Lissu yuko Belgiji anauguza majeraha ya risasi. Ninaongea wakati Mheshimiwa Sugu yuko magereza kwa hiana iliyofanywa na hakimu mahakamani. Ninaongea wakati robo ya wabunge wa Chadema wana kesi mahakamani, nikiwemo mimi na kesi nne, mbili dhidi ya Rais Magufuli kwa sababu ya kupigania haki na demokrasia katika taifa hili. Watu wa Dar es Salaam mna maneno mengi kuliko action. Tanzania mahali panapotazama kubadilisha nchi hii ni Dar es Salaam. Na kwa bahati mbaya uzembe mwingi sana unapotokea Dar es Salaam tunaharibu taifa zima. Mataifa yote duniani ukombozi ulitokea katika miji mikuu. Hata kama Mtulia angekuwa sio mgombea wa Chama cha Mapinduzi, sababu ya kutokuichagua Chama cha Mapinduzi ni maisha mnayoishi leo ya kiuchumi na biashara. Sababu ya kutokuchagua Chama cha Mapinduzi ni hali ya kisheria na hali ya kidemokrasia. Leo wabunge hawawezi kuongea. Leo toka tumemaliza uchaguzi, leo ndo mnamuona mzee Lowassa hapa na Sumaye, kwa sababu tumezuiwa hata kufanya mikutano ya hadhara. Sababu ya msingi kabisa kwa nini CCM isichaguliwe tena katika taifa hili, maisha yenu, mnakula nini, mnavaa nini, nyumba zenu zikoje, ni uamuzi. Lakini kwa bahati mbaya sana, na hii dharau sio dharau dhidi ya Chadema, ni dharau dhidi ya wananchi. Huyu anayegombania kwa CCM alikuwa ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anachokiomba kwenu ni ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alichokuwa anakitaka ni nini? Kwenda hata kwenye mkutano wa Chama cha Mapinduzi kuwasikiliza wanaongea nini. CCM wanakuwa hawana kasoro, mwenye kasoro ni wewe uliyeshindwa kutafakari falsafa hii. Wananchi wa Kinondoni nawaomba sana, tunapokuja kuomba kura Salum Mwalimu kuwa mbunge, hatuji kumtafutia ajira, tunakuja kutengeneza alama ya kupigania demokrasia katika siku zinazokuja. Wanasema wataiba kura, wanasema tutaiba kura, sisi tuna dola. Wala msiogope maneno yao. Iko siku tunakuelekea huko, iko siku watakuwa walinzi wa kura wazuri kuliko hizo kura. Bob Marley alisema unaweza ukaona watu wapumbavu wote kwa wakati fulani, lakini kwa wakati fulani vile vile wale watu unaweza ukashindwa kuwaona wapumbavu. Tuliingia kwenye uchaguzi kata 43, wakaiba kwa nguvu, wakaumiza watu. Polisi wanaotumika kufanya hivyo, mishahara yao tunaijua, maisha yao ni magumu, wanatuhitaji. Wanatuhitaji. Leo Chadema ikinyamaza nchi hii, taifa hili litaongozwa kuliko ilivyokuwa utumwani. Na ili Chadema isinyamaze, tunapopata fursa ya kupeleka kiongozi wa upinzani bungeni ni muhimu. Fumba macho dakika 5, fikiria taifa hili ambaye rais wake ni Magufuli liwepo bila Chadema hata mtu mmoja anaongea. Fumba macho dakika 5, uniambie nchi hii itakuwaje? Nchi hii ya kina Makonda ambao wanavunja sheria hadharani. Fumba macho dakika 5, angalia taifa hili bila upinzani imara, angalia taifa hili bila bunge imara. Mahakamani Uchaguzi unaokuja. Sasa vijana wa Kinondoni sikilizeni. Kinondoni nisikilizeni. Kura ya Salum haitafutwi na Chadema, inatafutwa na wewe. Kila aliyoko katika mkutano huu aone ana wajibu kabisa, sio wa kutafuta kura ya Chadema, wa kutafuta kura ya mabadiliko. Tembea nyumba kwa nyumba. Ukimkuta mtu anatembea nyumba kwa nyumba, msaidie maji. Nenda katafuta kura makanisani, misikitini, kila mahali. Watapita usiku, wenzetu wanagawa sukari, wanagawa sabuni. Unakula kwa wajinga, unapiga kura kwa wajanja.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.